Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Leo tuna makala yetu mpya ambazo zinahusiana na masuala ya meditation, ambazo meditation mtaona picha hapo ambazo za meditation. Kuna wale watu ambao wanapenda sana kufanya masuala ya meditation ya kufungua jicho la tatu, lakini hawana mwongozo wala hawana mwalimu wa kuwaongoza katika masuala haya ya meditation au ambayo anawapa elimu ya meditation. Basi hujachelewa, yupo Sharifu Ramadhani anahusika na elimu ya meditation, masuala ya jicho la tatu, masuala ya kufungua chakra kuanzia chakra ya kwanza mpaka chakra zote saba. Sawa, namna ya mkao na uwe sehemu gani, yeye atakuongoza wakati gani, na je uvae vazi gani unapokwenda kufanya zoezi hilo la meditation. Sawa, na je unaanza na chakra ipi? Kwa sababu kama utakuwa unajiongoza we mwenyewe ni ngumu kujua kuwa unatumia chakra gani. Sawa, ni ngumu kujua umefika kwenye chakra ngapi, ya kwanza ama ya pili. Lakini utapokuwa na mwalimu anayekufundisha, ina maana utafahamu kwa sasa hivi nafanya zoezi la chakra ya kwanza. Sawa, sasa hivi nafanya zoezi la chakra ya pili, ama nimefikia wapi katika hiyo chakra ya kwanza ama chakra ya pili, ama hii chakra ya kwanza ina ishara gani, mfumo wake ukoje? Kwa hiyo msipende njia rahisi za kuenda kujitengenezea nyinyi mwenyewe bila kujua mwongozo. Kuna watu wanafungua mambo ya jicho la tatu, wanafungua jicho la tatu ama anafanya zoezi la meditation bila mwalimu, unakuta wanafungua mizimu mibaya inaanza kuwasumbua. Mtu akilala anaanza kutokewa na vitu vya ajabu ajabu, mauzauza. Lakini unapotumia mwalimu ina maana atakupa mwongozo. Wewe unapofanya mwenyewe unakwenda kufanya chakra saba kabla bado ya chakra ya kwanza. Kwa hiyo unakuta inakuja kwa nguvu sana. Sawa, lazima itakuja kukusumbua tu. Kwa hiyo mimi nawaomba hebu mtumie walimu ili muweze kufika mbali, na ndio maana shule ina walimu. Sawa, shule isingekuwa na walimu tusingefahamu, watu wengi wasingepita katika hizo elimu, watu wengi wasingekuwa na ufahamu wa akili kwamba hichi hichi na hichi, kumbe hichi kizuri hichi kibaya. Ndio maana kumewekwa walimu. Sawa. Kwa hiyo karibuni sana kwa Sharifu Ramadhani. Sisi tunafundisha na tunalipa ada ndani ya mwezi mmoja ni shilingi 25,000. Ndani ya mwezi mmoja unafundishwa mpaka chakra zote saba na mpaka umefungua jicho la tatu uko vizuri, ni shilingi 25,000. Sawa, shilingi 25,000. Unapokuwa uko tayari, hapo mwishoni hapo kuna namba, basi utazifuata hizo namba, then utaongea na Sharifu Ramadhani, atakuunga katika grupu pia. Sawa, atakuunga kwenye grupu. Hata kama wewe uko nchi za nje, uko mkoani, unafundishwa kwa sababu ile inakwenda kwa muda. Labda saa hizi kuanzia asubuhi mpaka jioni unafanya shughuli zako za kazi, umeajiriwa na nini, lakini wakati labda saa 10 saa ngapi umesharudi, mida ya kufundishwa ni saa 4, simu yako inatakiwa kuwa hewani, upewe maelekezo na kupewa dakika za kufanya zoezi hilo. Sawa, unapokuwa umefika kwenye hiyo dakika hizo, basi Sharifu Ramadhani huwa anakupigia kwa ajili ya kukuambia tayari dakika hizo zimekwisha. Kwa hiyo na pia kwenye grupu unasoma kwamba hasara zake zipi, faida zake ni zipi. Kwa hiyo ndo hivyo, na namba zetu hizo hapo. Ya juu ina WhatsApp, ya chini ni ya kawaida. Bye bye.